Unaweza kuwa umeonyeshwa maono, unanyakuliwa, unaingia mbinguni, lakini ule ni mwisho tu, Mungu anakutazamisha. Lakini ukiendelea kujitakasa ndio utakuwa mwisho wako. Kuna wale pia ambao wanaonyeshwaga unyakuo na waacha. Pale unakuta kuna vitu ambavyo Mungu atawapa sababu kwamba utaachwa kwa sababu hii. Ni kwa sababu gani? Yaani unakuta ni mtu mwenye haki lakini anakataa kutubu. Ndio Biblia inatuambia ni kunakuwa na furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu kuliko wenye haki 99 ambao wamekataa kutubu. Sasa unakuta hawa ambao wanawachagwa mara nyingi wanakataa kutubu, ndio maana unakuta unaachwa. Sasa mtu ambaye anajitakasa mwisho wake ndio utakuwa hivyo. Mungu amekupa tu taarifa kwamba unapita katika njia nyembamba. Utapenda kujitakasa, utapenda kujikagua, utapenda kujichunguza, sio kuanza kutafuta mambo ya wengine kwa sababu muda hakuna. Kuanza kuuliza huyu kafanya nini, huyu kafanya kitu gani, huyu kaongea nini. Huo muda hapo, huyu anakuwa ni shetani anakupotezea muda. Hapo ungekuwa umeshafunuliwa hata dhambi hata mbili, dhambi za kutubu. Tunaomba lakini tuomba vibaya. Sasa unaomba nini hiki kipindi? Biblia inatuambia upendo wa wengi utapoa. Ukiwa na upendo uwezi ukamfanyia mwenzako kitu kibaya, kwa sababu neno la Mungu linatuambiaje? Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unapopungukiwa na upendo, umepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kama umepungukiwa, lazima umuombe Mungu tena akujaze ule utukufu wake, akujaze upendo wake, ili uweze kustiri wingi wa dhambi. Kama hujui kuomba sawa sawa, mbingu utaisikia tu. Mungu anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Unaomba vitu vya duniani, lakini vitu vya kukuingiza mbinguni wewe hujafocus. Ndivyo hivyo shetani anawatazamisha watu. Atakuacha uombe, lakini unaomba vitu vya hapa hapa duniani, lakini yale ambayo atakuingiza mbinguni wewe hujui. Heri mwisho wa jambo, ndio Mungu anakuonyesha kwamba hayo ni mapenzi yake uweze kunyakuliwa, lakini huku katikati unafanya nini? Haleluya! Kwa hiyo wale ambao walionyeshwaga unyakuo wamenyakuliwa, ndugu katika Kristo, kisikupe kiburi cha uzima. Kuna watu tangu wameonyeshwa, yani hiyo ndio imekuwa wimbo, nimeonyeshwa na nyakuliwa, nimeonyeshwa na nyakuliwa. Kumbe yani wewe mwenyewe ni shahidi. Kama ulishawahi kuwa mmoja hapo, ukiingia magotini Mungu anakufunulia dhambi kwamba hapa bado hujatengeneza. Sasa utasema Mungu ni kigegeo? Hapana, kumbe wewe ndio hukuelewa kwamba Mungu alikuonyesha kwamba mwisho huu ndio mimi ninapenda mwanadamu aishie hivi. Kwa hiyo ajitakasae kwa ajitakasae, yani kazi ya kila mmoja kujitakasa. Mungu atajionyesha kuwa mtakatifu. Haleluya. Kama umenielewa ndugu katika Kristo, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.